Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Karibuni ndugu zangu katika Hadiqatul Maut, katika bustani la mauti. Katika bustani la mauti katika siku ya leo, jambo la kwanza ambalo tutakumbushana nalo, amali gani zamsaidia mwanadamu baada ya kufa? Ni mambo gani ambayo Muislamu atakikaniwa hapa duniani ayafanye kwa wingi, ayashughulikie zaidi, kwa sababu ikifika siku ambayo pumzi zake zimekatika, ameondoka hapa duniani, mtu kama yule awe atapata thawabu hali ya kuwa yuko ndani ya kaburi. Ndugu zangu Waislamu, kuna dhunubun la tamut na kuna maasi la tamut. Kuna madhambi ambayo hayafi na kuna madhambi ambayo hufa, na kuna thawabu ambazo kwamba hazifi na kuna thawabu ambazo hufa. Hii ni kaida ambayo ulamai mbalimbali wameizungumza kwamba kuna dhunubun la tamut na kuna dhunubun tamut. Nini wanamaanisha ulamai katika misemo hii? Wanamaanisha wakisema, tunapomuona mwanadamu amekata roho, tunapokwenda tukamuona fulani amekufa, jina lake limebadilika, twamuita marehemu. Ulamai wasema katika matendo yake aliyokuwa akiyafanya alipokuwa hai, kuna matendo ambayo hufa kwa kufa kwake. Yani kama ambavyo yeye amekufa, basi kuna matendo mazuri nayo huwa yamekufa siku ile ile, na kuna matendo mazuri ambayo yeye amekufa, lakini yale matendo bado yako hai. Yeye huenda kuzikwa, lakini yale matendo yatabakia duniani bado yafanya kazi. Namna hiyo hiyo upande wa madhambi, kuna watu ambao wakifa yale madhambi waliokuwa wakiyafanya, kuna madhambi hufa, yani yale madhambi nayo pia huitwa ni marehemu, kama ambavyo yule aliyekufa yuaitwa marehemu. Na kuna madhambi ambayo yule bwana atazikwa na madhambi bado yaendelea kuzunguka na kufanya kazi katika wajhul ardhi. Ni matendo gani ambayo kwamba ni matendo gani mazuri ambayo hayafi? Haya ndiyo mambo ambayo tunataka tuyabainishe ndugu zangu katika Hadiqatul Mauti, katika halaka hii. Tunapomuona mtu mathalan yuwaswali, tunapomuona mtu mathalan yuwahiji, tunapomuona mwanadamu yuwafunga mwezi wa Ramadhani, hizi ni ibada nzuri ambazo akifa ibada hizi zitakufa, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa akiswali, amekufa haswali tena. Yeye ndiye aliyekuwa akifunga, amekufa hafungi tena.
Yeye ndiye ambaye kila mwaka yuenda umra, leo amekufa, haendi tena umra. Hizi ni amalun tamutu bimauti sahibiha, amalun saliha, ni amali mzuri ambazo tamutu bimauti sahibiha, hufa kwa kufa yule mwenyewe. Namna hiyo hiyo upande wa madhambi, Muislamu ni dharura na ni muhimu sana katika maisha yake akithirishe kufanya amali nzuri ambazo kwamba la tamutu bimauti sahibiha. Na miongoni mwa amali hizo ambazo ni dharura mtu azifanye, kwanza kabisa ni at-tauba, ni mtu atubie katika yale mambo aliyokuwa akiyafanya maovu, ni mtu atubie taubatan nasuha kabla mauti hajampata. Na ndio ukisoma Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu yuwazungumza watu ambao siku ya Kiyama, awazungumza watu ambao wakati wa kufa watakuwa wakibabaika. Kwa nini wababaike? Wababaika kwa sababu walikuwa na wakati wa kutubia, hawakutubia. Soma ayati zilizomo katika Suratul Munafiqun, mwisho mwisho wa Suratul Munafiqun, Mwenyezi Mungu akisema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin faasaddaqa wa akun minas salihin walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Huyu ni mwanadamu ambaye alipumbana dunia, aliona kwamba duniani amefika, akasahau ya kwamba kuna siku ataitikia mwito wa Mola. Mwanadamu huyu alipoiona roho yake yatoka, alipoona kwamba yuwafa, sasa akawa yuamuomba Mwenyezi Mungu akisema, Rabbi, ewe Mola wangu, laula akhartani ila ajalin qarib, ya Rabbi nichelewesheni, nipeni muda kidogo, ya Rabbi nipeni hata kama ni masaa. Lengo la kupewa masaa ni nini? Ili angalau nitoe sadaka, angalau na mimi niwe ni katika watu wema. Lakini kipindi hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa hampi tena mwanadamu nafasi ambayo alipewa na hakuitumia. Kwa hivyo mwanadamu ni lazima ajiandae na kutubia, na ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, ightanim khamsan qabla khamsin, shababaka qabla haramika, wa sihataka qabla saqamika, wa ghinaka qabla faqrika, wa faraghaka qabla shughlika, wa hayataka qabla mautika. Patiliza uhai wako, patiliza ubarobaro wako, patiliza afya yako, patiliza nafasi yako, patiliza wakati unacho, uyafanye mambo ambayo siku maisha yatakapobadilika wewe utakuwa kuna kitu kizuri umekitanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kikubwa ndugu zangu ni at-tauba an-nasuh ila Allah. Lakini miongoni mwa amali ambazo humsaidia mwanadamu baada ya kufa, amali ya kwanza ni ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inayoonyesha ya kuwa mtoto wako ukimfundisha vizuri, mtoto wako ukamfundisha adabu, zamani unapoondoka hapa duniani, basi yule mtoto wako atakuwa ni amalun salihun la yamutu bimauti sahibihi, ni amali nzuri ambayo haifi kwa kuwa aliyeitengeza amali ile amekufa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yasema, idha mata al-insanu inqata'a amaluhu illa min thalathin. Mtume asema zamani mwanadamu anapokufa amali zake hukatika ila mambo matatu. Haya mambo matatu ni zile ibada ambazo kwamba hazikatiki. Ya kwanza Mtume asema sadaqatin jariyatin, sadaka ya kuendelea. Sadaka ya kuendelea, amenunua misahafu ameiweka misikitini yasomwa, atakuwa yuwapata thawabu Mwida misahafu ile yaendelea kusomwa. Amechimba kisima, watu wamenufaika na maji, atakuwa yuwapata thawabu mwida watu wanufaika na maji kama yale. Amejenga msikiti, atakuwa yuwapata thawabu mwida msikiti ule waswaliwa. Ametoa ardhi wakfu, ameweka senta za mayatima, amejenga madaris, ametoa auqaf. Mwida kile alichokiweka chaendelea kufanya kazi, basi na yeye hata akifa atakuwa yuwaendelea kuzipata zile thawabu ambazo alikuwa yuwazitarajia kwa kuifanya kheri kama ile. Sadaqatun jariya. Kisha Mtume akasema au ilmin yuntafau bihi, ilmu ambayo kwamba yapatikaniwa manufaa. Mwenyezi Mungu amekupa ilmu, ilmu yako ukaweka nafasi, ukajiwekea muda, ukawaweka watu, ukawasomesha, ukawafundisha watu ilmu ya dini, mpaka watu wale na wao wakamjua Mwenyezi Mungu. Sababu ya kumjua Mwenyezi Mungu ni kuwa ni wewe, hata ukifa bado utakuwa waendelea kupata thawabu kwa amali nzuri kama ile ambayo umeifanya ya kuwafundisha watu ilmu. Ya mwisho Mtume akasema au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema, mtoto mzuri ambaye atakuwa akimwombea mzazi wake dua, au mtoto yoyote ambaye atakuwa akimwombea dua atakuwa ameingia mahali kama hapa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, miongoni mwa amal ambazo kila Muislamu atakikaniwa apigane nazo, ikiwa Mwenyezi Mungu hakukupa uwezo wa sadaqatun jariya, kujenga aukafi na kusaidia huku na huku, ikiwa Mwenyezi Mungu hakukupa hicho, lakini amekupa ilmu, jaalia sadaqatun jariya yako iwe ni katika ilmu. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakukupa ilmu, jaalia sadaqatun jariya yako iwe ni watoto utakaowasomesha, watoto wale wakukumbuke, wakuombee dua. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekupa yote, basi jaribu kabla hujaondoka duniani uwe umetoa aukafu na umesaidia na uwe umewasomesha watoto masala ya dini, na ikiwa ulikuwa na ilmu, ilmu ile wafundishe watu, iwanufaishe baada ya wewe kuondoka duniani. Na hapa ndugu zangu, nakumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambayo ameitaja al-Imam Ibn Majah na ulamai wasema ni hadithun hasan. Mtume asema, inna mimma yalhaqu almu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi ilman allamahu wa nasharahu. Mtume asema miongoni mwa mambo ambayo humfikia mwanadamu baada ya kufa kwake, kule kule kaburini, thawabu humfikia. Mtume asema ilman allamahu, ni ilmu ambayo kwamba amewafundisha watu, wanasharahu, ilmu ile akaitawanya. Kila ukipita maeneo utaambiwa ule ni mwanafunzi wa fulani, kila ukipita eneo fulani utaambiwa ule ni mwanafunzi wa fulani, msikiti fulani utaambiwa ni mwanafunzi wake, madrasa fulani utaambiwa ni mwanafunzi wake. Mtu ambaye ameutumia umri wake wote, amesomesha kila kipembe unachofika, utakuta kuna watu ambao ilmu wanayoitumia kusomesha na kuongoza watu wameichukua kwa mtu kama yule. Kisha Mtume akasema wa waladan salihan tarakahu, mtu awe ameacha mtoto mwema, mtoto ambaye yuamuombea dua. Akasema wa mushafan warathahu, awe amerithisha msahafu, au masjidan banahu, au awe amejenga msikiti, au baitan libni sabili banahu, au mtu amejenga nyumba ya kuwasaidia wasafiri, watu ambao kwamba wasafiri wakifika mahali kama pale, wakiwa na haja, wana mahali watalala, riziki watapata, kisha waendelee na safari yao. Au naharan ajrahu, au awe amepitisha mto, au sadaqatan akhrajahu min malihi, au sadaka ambayo ameitoa kupitia kwa mali yake, fi sihhatihi, hali ya kuwa ni mzima, wa hayatihi, hali ya kuwa yuko hai. Asema Mtume vitu vyote hivi humfikia mtu baada mautihi, baada ya kufa kwake.
Na ni mambo mengi ambayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameyataja humnufaisha mtu baada ya kufa. Miongoni mwa mambo ambayo humnufaisha mtu baada ya kufa ni kitabatul wasiya. Nini maana kitabatul wasiya? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa kitu ambacho wataka kuhusia, hakikisha kabla hujalala wasia umeuandika kwamba mimi nikifa nataka katika mali yangu kitu fulani kitolewe, ala sabili lmithal, iwe ni sadaka kwa mafukara, ni sadaka kwa mayatima. Ule wasia ulale nao chini ya mto wako. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akasema, inna Allaha tasaddaqa alaykum inda wafatikum bithuluthi amwalikum ziyadatan lakum fi a'malikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa sadaka, Mwenyezi Mungu amewapa nyongeza, mutoe thuluth za mali yenu wakati mtu yuwaelekea kufa, ili aongeze amali zake. Ala sabili lmithal, mtu ambaye yuwaondoka duniani akijiangalia ana shilingi 1000, akataka aongeze zile amali zake njema, basi yuwaruhusiwa katika 1000 ausie thuluthi ya mali, ausie ya kuwa 300 na takriban ziwe zitatolewa sadaka kwa mayatima ala sabili lmithal, zitatolewa sadaka kwa mafukara, zitatolewa sadaka kwa ulama, zitatolewa sadaka kwa Ibnu Sabil, ili aongezewe zile amal ambazo alizifanya alipokuwa na nguvu zake. Kisha kitakachobakia iwe ndiyo hadhi au ndiyo fungu la wale mawarithi wamrithi mtu kama huyu. Na ndio hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhimiza masala ya wasia, Mtume akisema, ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yuridu an yusiya bihi an yabita lailataini illa wa wasiyatuhu maktubatun inda. Mtume asema si haki ya mtu ambaye ni Muislamu ana kitu ambacho yuwataka kuhusia kisha yuwalala siku mbili au zaidi ya siku mbili, Mtume asema illa na wasia wake uwe ameuandika tayari, uko chini ya mto wake, yuwalala, lakini wasia tayari anao, ameuandika mtu kama yule. Na ndio Sayyiduna Abdullah ibn Umar asema, kuanzia nimsikie Mtume akisema haya maneno, asema ma marrat bi lailatun ma marrat alayya lailatun mundhu sami'tu rasulallahi yaqulu dhalika illa wa indi wasiyati maktuba. Mtume Sayyiduna Umar, Abdullah ibn Umar yasema, kuanzia nimsikie Mtume akiyazungumza haya maneno, sijapitiwa hata na usiku mmoja, ila nikilala chini ya mto wangu uko wasia tayari mimi nimeuandika. Haya ndugu zangu, ni baadhi ya amal ambazo kwamba ni baadhi ya amali ambazo hazifi kwa kufa mwenyewe. Wewe utakuwa umeondoka, umekufa, hauko tena duniani, lakini wawashughulisha malaika kukuletea thawabu kule kule kaburini kwa sababu ya zile amali nzuri ambazo ulikuwa ukizifanya ulipokuwa hai. Ndugu zangu watukufu wa Islam, hii ni safari ambayo italazimu kila mmoja wetu katika sisi ajiandae nayo, kwa sababu iko siku mtu atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi ya Mtume Muhammad kumalizia halaka yetu, Mtume asema, man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu, yoyote ambaye atapenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atapenda kukutana na yeye, na yule atakayechukia Mwenyezi Mungu atachukia kukutana na yeye. Utapenda vipi kukutana na Mwenyezi Mungu? Kadri ya matendo mazuri unayoyafanya, kadri ya amali mzuri unazozifanya, Mwenyezi Mungu hukutia matamanio, hukutia mahaba ya kutamani kukutana na yeye fi rafiqil a'la. Na ikiwa amali zako ni mbovu, Utakuwa waogopa kufa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye pia huchukia kukutana na wewe. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hili ndilo bustani letu la mauti, bustani ambalo kila mmoja iko siku ataliingia. Tumwombeni Mwenyezi Mungu ikifika siku hiyo ya kuliingia bustani kama hili, tuliingie hali ya kuwa tuna matendo mazuri, na tuliingie hali ya kuwa kilma chetu cha mwisho ni kalimatu shahada, ni kilma ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.